Dakika ya 90, dakika ya
Ukiwa ulikuwa unaongea tunanichefua mikono yangu. Ulikuwa unanichefua kiufupi. Kuna wanawake wengi sana mama. Kuna pisi kali zinazonipenda mimi. Sio wewe mshenzi. Unaniumiza. Unaniumiza.
Nyinyi ndo wanaume ambao mmezaliwa hapa duniani kuto kutafuta kwa jasho, mmekaa chini tu. Mlipie mama yako bili, atakufa.
Wewe unajifanya pisi kali, pisi kali wapi? Wanawake kama nyinyi mnaomba hata kutolewa washenzi nyinyi. Wanawake wenzako wana pesa hapa mjini. Sembuze sembuze wewe. Tusaidie wanaume. Patikana. Ila na imani mamangu atapona tu. Mamangu mimi atapona kivyovyote tu. Mimi ni mtoto wa kiume, mimi mtoto mjini. Mwache niwe chizi kwanza niingie mtaani. Mamangu atapona. Pisi ya kishenzi, pisi gani mshenzi? Karibu pokea simu basi. Ah. Kadudu pokea simu. Ah. Alo, lo. Lo.
Ala.
Kadudu.
Naweza nikakuuliza labda una shida gani mpaka umeamua leo kunipigia simu mimi?
Ah, usifike huko ndugu yangu, usifike huko. Mimi sikuwa na lengo mimi la kukuua wewe. Mimi siwezi kukuua wewe Kadudu. Nikuue kwa kosa gani? Ila ulinikwaza tu kidogo na ndio maana mimi nikatafuta dawa ile kidogo tu kwa ajili ya kukuzimisha tu, lakini sio lengo langu mimi kukuua. Mimi sio Israeli, sina uwezo kumuua mtu mimi. Naomba nisikize vizuri ndugu yangu. Sijawahi kukupigia simu nikiwa nimechanganyikiwa namna hii. Blaza, naomba nikwambie kitu kimoja. Naomba nikwambie kitu kimoja Kadudu. Mimi na matatizo makubwa sana. Mpaka muda huu mama yangu yupo hospitali, amechomwa kisu. Mama amechomwa kisu na muuni fulani hivi. Unapokuambia muda huu hajapata matibabu yoyote na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kaniangaza ni yangu mimi mwenyewe unatambua hilo. Sasa nimepigania kokote mimi ninapohangaika, nimefanya chochote ninachoweza blaza, mimi nimeshindwa na hakuna mtu mwingine mtegemea zaidi yako wewe, na ndio maana nakupigia simu. Sina senti tano na hata nyekundu sina, chochote sina. Fanya hivi brother, mimi niko nyumbani hapa. Nakuomba. Kama unisaidie mimi na shida na pesa. Sawa. Sasa kama Mungu nataka kumsaidia na maana umwambie shida zake. Yaani unaweza msaidia shida zake. Nigie pesa mimi nina shida nitakurudishia. Mama yangu anaumwa ndugu yangu. Yaani kumbe unaona raha kutumia pesa za wenzako, si ndio? Basi haina shida kunisaidia mimi kama umeshindwa kunisaidia mimi kwenye matatizo, utanisaidia mimi kwenye raha. Yaani unapenda tutumie tu kwenye upumbavu. Haya. Wewe ni mwanangu na tusaidiane kwenye matatizo. Mbona kila kusaidia kwenye shida zako? Alafu unauliza mimi nina shida gani? Yaani unauliza mimi nina shida gani? Sasa kwa kuanzia leo sitaki sio na wewe na sitafute kwa lolote. Mshenzi kama washenzi wengine. Anashindwa kunisaidia mimi na matatizo, mshindwa kunisaidia mama yangu anaumwa. Nakwambia achana na mimi wewe. Wewe achana na mimi kama unashindwa kunisaidia mimi mbona?
Unaenda wapi? Njoo. Unakimbia nini? Kinachokukimbiza kitu gani?
Doti. Wewe ndo Doti namjua mimi? Doti namjua mimi hapo? Doti umekuja na nani hapo? Umekuja na nani?
Nimekuja na miguu.
Yaani namtafuta kwa asili nini?
Okay, fine. Kama mamako alichomwa kisu, na mimi naenda kukuchoma hichi kisu leo.
Doti. Doti kisu hicho. Kisu hicho Doti. Sawa. Unajua ni mpenzi wangu. Mwenye kwenye moyo wako nakiri kabisa mimi ni mpenzi wangu wewe. Mimi mpenzi wako. Doti mimi nakupenda sana. Unajua kabisa mimi nakupenda. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kaniweza mimi kwenye maisha yangu zaidi yako wewe. Mimi nakupenda kufa. Hicho kisu weka chini Doti.
Tena ukome kuniita mimi mpenzi wako. Sina mpenzi mpumbavu na msaliti kama wewe.
Doti wewe mpenzi wangu, wewe ni mke wangu Doti. Hicho kisu hicho chini. Kiweke chini hicho kisu. Sawa.
No discussion.
Sawa, hicho kisu naomba.
Naenda kulipiza yote ambayo umenifanyia.
Usinikatishe mimi ndoto zangu.
Uwezi ukaniambia chochote Harrison nikakuelewa. Utaniambia nini nikuelewe?
Chochote kile huwezi kunielewa mimi chochote.
Unataka kuniua afu unataka kujitetea kitu gani? Una chochote cha kujitetea?
Naomba shusha kisu.
Karibu sana Kadutu. Kata. Karibu sana basi. Kaa.
Nimekuja kwa ajili ya kukusikiliza. Unaweza ukaniambia ni matatizo gani ambayo ulikuwa nayo, kwa sababu sikukuelewa vizuri kwenye simu, nikasema nifike ili niweze kukuelewa vizuri zaidi.
Dakika.